بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Leo tunaanza mlango wa 28. Qala rahimahullah, babu satri awrati almuslimina والنهي عن إشاعتها لغير ضرورة. باب ستر عورات المسلمين والنهي عن إشاعتها لغير ضرورة. Mlango unaozungumzia kustiri aibu za Waislamu na makatazo juu ya kuzieneza aibu hizo pasi na dharura. Mlango unazungumzia maelekezo ya sheria juu ya kuzistiri aibu za Waislamu, kuwastiri Waislamu katika aibu zao, lakini vile vile kuna makatazo juu ya kueneza aibu za Waislamu pasipokuwa na dharura. Kama ilivyo ada ya alimamu Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, kila mlango huanza na baadhi ya aya zenye mnasaba na mlango huo, na kwenye mlango huu amefanya hivyo hivyo, ijapokuwa ametaja aya moja peke yake. Qala Allahu ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Suratu An-Nur aya nambari 19. Hii ndiyo aya ambayo Sheikh ameitaja mwanzoni mwa mlango huu. Wa maana al-aya, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha, hakika wale ambao wanapenda uenee uchafu, uzagae uchafu, fil ladhina amanu, kwa wale walioamini. Kwa maana kadhaa, miongoni mwa hizo wanapenda uchafu uenee kwa kueneza vitu ambavyo vitaharibu maadili ya Waislamu, tabia za Waislamu, na Waislamu watakuwa na tabia chafu. Maana hii inaingia katika aya, lakini pia maana inayoendana na mlango kabisa, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, ni wale ambao wanapomuona Muislamu kateleza, kafanya jambo kwa binadamu, basi kwao inakuwa ni fursa kumtangaza na kumwanika kwamba fulani ana 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo wanapenda waumini wasikike kwa sifa ambazo si sifa nzuri. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, hakika wale ambao wanapenda uenee uovu kwa wale walioamini, lahum adhabun alimun, hawa watakuwa na adhabu iumizayo, adhabu kali, fi dunya wal akhirah, hapa duniani lakini vile vile kesho akhira. Taban aya hii imeteremka wakati panazungumziwa kadhia nzima ya kutuhumiwa Bi Aisha radhiyallahu anha kwamba ameivunja heshima ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa kutembea na sahaba mmoja ambaye anaitwa Safwan ibn al-Mu'attal. Hizi ni tuhuma ambazo alituhumiwa na ni habari ambazo hazina ukweli ndani yake, si kwa karibu wala si kwa mbali. Na kisa hiki ni kisa mashuhura. Mambo kwa kweli yalirindima, Bi Aisha akanyongeka na Mtume akawa kwenye sintofahamu kwamba je, yanayosemwa ndiyo ama sio. Na wanafiki kwao walitumia hii ni fursa, wakayazagaza sana haya maneno, wakayaeneza sana kina Ibn Salul, na wako baadhi ya masahaba ambao waliingia katika fitna hii ambao ni masahaba watatu takriban, Na wao walikuwa wanasema wazi kabisa kwamba hii Aisha kweli bana, kweli Mistah ibn Uthatha ambaye ni mtoto wa mama mdogo wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, na Hassan ibn Thabit na Hamna bintu Jahsh. Hamna bintu Jahsh ni dada yake Zainabu bintu Jahsh, na Zainab bint Jahsh ni katika ummahati almu'minin radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo yalitokea aliyotokea, mwisho wa siku Allah akabainisha ndani ya Qur'an kwamba Bi Aisha hahusiki na hilo, lakini akawafundisha adabu waumini kwamba haifai kueneza aibu za Waislamu, ijapokuwa hili Bi Aisha hakuwa anahusika nalo, lakini nyinyi Waislamu mnaposikia jambo kama hili kwa mara ya kwanza mnatakiwa mdhaniane kheri, lakini pia isiwe ni fursa ya kutangaza kwamba fulani ana 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hawa wakapata adhabu fi dunya, kuadhibiwa haddul qadhfi, ile hukumu ya mtu mwenye kusingizia. Kwa hiyo wakatiwa bakora hawa watatu, kila mmoja akachezea bakora zake haddan. Kwa hiyo mwisho Allah akatufundisha hii adabu, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, kwa maana sisi tusiwemo katika hao. Hakika wale wanaopenda yaenee machafu kuhusiana na waumini, machafu kwa waumini, lahum adhabun alimun, hao watapata adhabu iumizayo fi dunya wal akhirah, duniani lakini vile vile kesho akhirah. Duniani ni hiyo had, na akhirah ni adhabu ambayo mtu kama hatotubia na kurudi nyuma ataadhibiwa na Allah azza wa jalla. Baada ya aya hii Sheikh ametaja takriban hadithi nne chini ya mlango huu. Alhadithu alawwal ambayo ni sawa na nambari 240 min awwal alkitab. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. رواه مسلم. حديث amepokea الإمام مسلم kwenye kitabu البر والصلة، باب بشارة من ستر الله تعالى عيبه في الدنيا، حديث nambari 2590. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kutoka kwa mtume amesema alayhi salatu wassalam, la yasturu abdun abdan fi dunya, mja hatomstiri mwenzake katika hii dunia, illa satarahu Allahu yawma alqiyama, isipokuwa Allah atamstiri mja huyo siku ya Kiyama. Kwa kumstiri mwenzake katika hii dunia, basi Allah naye atamstiri asimfedheheshe mja huyo siku ya Kiyama. Na maana ya kumstiri ndugu yako katika iman sio uwe msaada kwake yeye kuendelea kufanya maasi na kuendelea kufanya makosa. Hii sio maana ya stara. Kwa inawezekana kama ni mwanafunzi anakosea na wewe unajua, humwambii mwalimu. Ukiulizwa limadha, sema la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawm alqiyama. Sema naifanyia kazi hadithi ya Mtume. La, hii maana yake ndio maana wanachuoni hii kustiriana wameigawa sehemu mbili. Wanasema kuna kustiriana ambako ni kuzuri na kuna kustiriana ambako ni kubaya. Yani mathalan mtu ametahiniwa, mtihani alionao yeye hawezi kuinamisha macho yake, kila anayepita wa halali wa haramu anataka amtazame. Kwa hiyo huyu ili umstiri unatakiwa umpe nasaha kwamba bana, wacha hii tabia, inamisha macho chini. Alafu baada ya hapo usimseme kwa watu kwamba fulani bana anapenda sana kuangalia wanawake, fulani anapenda sana 1 2 3 4 5. Umeona amekosea, unampa nasaha ili akae sawa sawa. Kustiri kwa aina hii kunafaa. Lakini umeona mtu kaiba huko Domwe, kamwibia mwenzake kama ni hela au mfano wake, alafu mwalimu huko anaulizia nani kaiba, maana mwenye hela yake hajaipata, wewe unamjua mwizi, alafu unasema wacha ni mstiri bana. Hapana, hii sio stara hii. Hii ni kuendelea kusapoti maovu, kwa sababu inawezekana ili uwe umemstiri umfuate, bana, umeiba, kuiba haifai, hebu chukua hichi ulichoiba mrudishie mwenye mali yake. Alafu baada ya hapo umstiri, usimtangazie kwamba fulani mwizi hivi na hivi. Hapana, mstiri madamu umempa nasaha na nasaha imefanya kazi. Lakini aina ya pili ya stara ambayo si stara nzuri Ni kwa yule mtu ambaye anafanya maasi ya waziwazi, anafanya makosa na wala hajali, na hata akipewa nasaha za ana kwa ana ni kama vile anazipuuza. Mtu huyu kumtangaza mbele ya watu ndivyo inavyotakiwa, haitakiwi kumstiri. Yani anafanya makosa ya wazi na kama vile ameshazoea hayo makosa, amekuwa mtu wa shari. Kwa hiyo unatakiwa uwatahadharishe watu kuhusiana na huyu bwana kwamba jamani, fulani ana moja mbili tatu, fulani akikopa halipi. Sawa sawa, usiendelee kumstiri madamu hii imekuwa ndiyo tabia yake. Huyu stara yake ni kuwekwa bayana, kuwekwa wazi. Ama yule mwema ambaye ameteleza kwenye jambo moja mbili, mstiri alafu umfikishie nasaha, ndicho kinachokusudiwa. Lakini kikubwa, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anatukataza umbea hapa. Kuna mtu haoni jambo isipokuwa atalisema. Kuna watu wanapenda sana habari na wanataka wajulikane kwamba wao wanajua mambo ya watu. Hapana, kwa baya ambalo utaliona kwa Muislamu mwenzako, mstiri, mpe nasaha, Allah nawe atakustiri yaum alqiyama. Tuna aibu nyingi, tuna makosa mingi sana tumemkosea Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika sababu ambazo zitafanya Allah atustiri yaum alqiyama, asitufedheheshe amama almala, ni kuwastiri ndugu zetu katika iman kwa lile ambalo inawezekana kuwastiri na pakawa na maslahi makubwa katika kuwastiri. الحديث الثاني، حديث ya pili ambayo ni nambari 241، قال وعنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول كل أمتي معافى إلا المجاهرين. قال وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله عليه فيقول يا فلان عملت البارحة كذا وكذا وقد بات يستره ربه ويصبح يكشف ستر الله عنه. متفق عليه. حديث يعني بكاء الإمام البخاري kwenye كتاب الأدب باب ستر المؤمن على نفسه، hadithi nambari 669. Na amepokea Imam Muslim kwenye kitabu Zuhd waraqaiq babu annahi an hatki al-insani satri nafsihi, hadithi nambari 2990. Wa anhu ay wa an Abi Huraira aidan. Hadithi hii vile vile inapokelewa na Abu Huraira radiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah anasema kullu ummati, wafuasi wangu wote, umma wangu wote. Na umma unaokusudiwa ni ule ambao umemwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu katika zama hizi baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watu wote ni umma wake, Waislamu pamoja na makafiri. Lakini umma huu umegawanywa sehemu mbili. Kuna ummatul ijaba, ule umma ambao tayari wamemkubali mtume, alafu kuna ummatu da'wa, umma ambao bado ni umma wa kulinganiwa ili uingie katika tauhid. Lakini hawa wote ni ummatu Muhammad. Kwa hiyo mara nyingine panasemwa neno umma wanakusudiwa watu wote, na mara nyingine panasemwa neno umma wanakusudiwa wale waliomwamini mtume alayhi salatu wassalam. Na umma katika hadithi hii inaingia kwenye maana hii ya pili, kullu ummati, umma wangu wote wale walioniamini, muafa, watasamehewa, watastiriwa, Allah atawasalimisha na mambo mingi, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kudhihirisha maasiya. Na kwa kuwa kudhihirisha maasiya kuna aina nyingi, Bwana Mtume hakutaja zile ambazo ziko wazi, akataja aina ya kudhihirisha maasiya ambayo watu wengi huenda wanaona ni kawaida. Taban kuna kudhihirisha ile unafanya maasi mbele ya watu, yani watu wanakuona huna tena haya. Hii ni aina ya kudhihirisha ambayo kila mtu anajua kwamba huku ni kudhihirisha maasi. Na tuko katika zama ambazo haya zimepungua, yani watu wanafanya maasi mbele ya macho ya watu wengine. Ukienda kwenye fukwe za bahari utastaajabu watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu mbele ya halaiki, mbele ya umma. Kwa hiyo Bwana Mtume hakutaja aina hii ya kudhihirisha maasi kwa sababu hii iko bayana, akataja aina nyingine. Qala wa inna min almujaharati, na hakika katika udhihirishaji wa maasi, An ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni pale inapotokea mtu kafanya jambo usiku, jambo la maasi, iwe ni zinaa au mfano wake. Wa inna min al-mujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, katika kudhihirisha ubaya itokee mtu amefanya usiku ovu fulani. Thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi, panapambazuka pamekucha, Allah amemstiri. Allah hajamfedhehesha, labda watu wakamfumania, amefanya maasi, Allah kamstiri. Watu hawajui kwamba fulani kafanya maasi, ambapo kwake inakuwa ni fursa nzuri ya kurudi kwa Allah azza wa jalla. Allah umenistiri na ulikuwa unaweza kunifedhehesha, Allahumma ighfirli. Lakini cha ajabu kinachofanyika, fayaqulu, pamepambazuka, pamekucha, ameamka, anasema kuwaambia watu, ya fulan, mambo ya maskani haya, watu wamekaa sasa maskani, ya fulan, ewe fulani, au jamani, amiltu albarihata kadha wa kadha, mna habari usiku wa jana ulikuwa usiku wa pekee, nilifanya 1 2 3 4 5. Amiltu albarihata kadha wa kadha, usiku uliopita nilifanya hiki na hiki. Anasimulia, na haya yanafanyika hususan kwenye vijiwe na maskani ambazo wanakutana vijana. Kila wanapokutana basi inakuwa ni kipindi cha watu kusherehesha nani kafanya nini jana usiku, na yule ambaye hajafanya kitu ataonekana bwege, na lazima papite maazimio kwamba na wewe kesho hapa uje na story. Kwa hiyo atajitahidi usiku wa kuamkia hiyo kesho afanye la kufanya ili aje asimulie, na atasimulia, alafu atapewa ushauri kwamba hapana, wewe ulitakiwa ufanye 1 2 3 4 5, kafanye kesho uje utuelezee. Kwa hiyo ni vijiwe ambavyo watu wanakuja wanasimuliana maasi, machafu, maovu. Ya fulan, ewe fulani, amiltu albarihata kadha wa kadha, jana usiku nilifanya hiki na hiki. Waqad bata yasturuhu rabbu, ili hali mtu huyu alilala huo usiku akiwa amestiriwa na Allah. Wayusbihu yakshifu sitra Allahi anhu, lakini pamepambazuka anaiondoa ile stara ya Allah aliyomstiri. Hii ni aina ya mujahara, hii ni aina ya kudhihirisha maasiya. Hapa tunachofundishwa, kama ambavyo mtu unatakiwa umstiri mwingine, unatakiwa ujistiri na wewe pia. Yani imetokea umefanya maasiya, umeteleza, Allah akakustiri, hajaliondoa pazia, wengine wakakuona. Sasa haifai hilo pazia kujiondolea wewe mwenyewe, kama ambavyo haifai kumfedhehesha mwingine, haifai vile vile kuifedhehesha nafsi yako. Inapotokea umeteleza ukafanya maasi, basi rudi kwa Allah azza wa jalla. Usifanye kwamba hiyo ni fursa ya kwenda kujisifia kwamba wewe ni shababi, wewe ni barobaro, wewe ni kijana, unaweza kufanya 1 2 3 4 5. Hii ni aina kubwa katika aina za madhambi ya kudhihirisha madhambi. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kama ambavyo tunatakiwa tuwastiri wengine, na sisi vile vile tunatakiwa tujistiri. Taban, ikiwa tunatakiwa tujistiri pale inapotokea tumeteleza, tusihadithie. Ukienda mbali zaidi, manake ukamilifu wa stara ni kuto kuingia katika maasi moja kwa moja. Ukamilifu wa stara ili ujistiri wewe mwenyewe, usiharibu mahusiano yako baina yako na muumba wako. Huu ndio ukamilifu wa stara, jiweke mbali na maasi. Lakini inapotokea umeteleza, basi unapewa hatua ya pili kwamba kile ulichokikosea usikisimulie kwa wengine, bali hima hima urudi kwa Allah azza wa jalla, utubie kwake subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo ambayo yanafanya hili kosa liwe kubwa, kuhadithia mara nyingine inakuwa ni sababu ya kuwashajiisha wengine ambao labda hawakuwa wamefikiria kufanya hicho kitu au walikuwa wanaona hakiwezekani. Kwa hiyo wewe unapokosea alafu ukaja kuhadithia mbele ya watu, inawezekana kuna wengine ukawashajiisha. Na utambue kwenye kosa unapomshajiisha mwingine akafanya kwa sababu ya kule kushajiisha kwako, basi anapoandikiwa madhambi na wewe kuna kipande unapata. Kama ambavyo upande wa pili wa sumni, unapomshawishi mtu akaweza kufanya khairi, unapomshajiisha mtu akaweza kufanya khairi, Basi atakapoifanya kheri hiyo, kama ambavyo yeye atalipwa, na wewe pia utapata sehemu katika ujira. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu fi albab ambayo ni nambari 242. Qala wa anhu an an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala idha zanat al-amatu fatabayyana zinaha falyajlidha al-hadda wala yutharrib alayha ثم إن زنت الثانية فليجلدها الحد ولا يثرب عليها ثم إن زنت الثالثة فليبيعها ولو بحبل من شعر. متفق عليه. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Itqi, babu karahiyati at-tatawul ala ar-raqiqi, hadithi nambari 2555, na ameipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Hudud, babu rajmi al-yahud ahli dhimma fi zina, hadithi nambari 1703. Bado msimuliaji ni Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, wa anhu ay wa an Abi Huraira عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، kutoka kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema, idha zanatil ama, atakapozini kijakazi. Taarifuna kijakazi eh? Kijakazi ni mwanamke aliyemilikiwa, mtumwa wa kike huyu. Idha zanatil amatu, atakapozini kijakazi, fatabayyana zinaha, ikabainika hiyo zina yake, ikathibiti kwamba kweli amezini, falyajlidha alhadda, basi bwana wake, sayidi wake amsimamishie haddi. Na taban mtu aliyezini, mtu huru, haddi yake ni bakora 100. Kwa hiyo alama, kijakazi, siku zote adhabu zao zinakuwa nusu ya adhabu za watu huru. Fa idha uhsinna fa in ataina bifahisha fa'alayhinna nisfu ma 'ala almuhsanati min al'adhab. Kwa hiyo kama mwanamke huru anapozini anakula bakora 100, kijakazi mtumwa anapozini anakula bakora 50. Falyajlidha alhadda, amsimamishie haddi, achezee bakora. Qala wala yutharrib alaiha, at-tathrib at-tawbikh, wala asimuumbue. Thumma in zanat athaniyata, ikiwa atazini tena mara ya pili huyo kijakazi, falyajlidha alhadd, amsimamishie tena haddi, atiwe tena bakora. Wala yutharrib alaiha, wala asimuumbue. Thumma in zanat athalithata, kisha akizini mara ya tatu, falyabi'ha, amuuze. Sababu kijakazi mtumwa anauzwa kama inavyouzwa nyanya au bidhaa nyingine yoyote. Unachukua hela unatia mfukoni, unamkabidhi aliyekupa hela. Thumma in zanat thalithata, kisha akiwa atazini mara ya tatu, falyabi'ha walau bihablin min sha'rin, amuuze walau kwa kamba ya nywele, amuuze yani walau kwa kitu chenye thamani ndogo, ili mradi atoke kwenye mamlaka yake aende kwenye mamlaka ya mtu mwingine. Taban munasabatu alhadithi bilbab wala yutharrib alaiha, katika maana ya tathrib ni kule kumwelezea na kusimulia kile alichokifanya kwamba mtumwa wangu mzinifu, huku ni kumuumbua, usifanye hivyo. Bimaana asimamishiwe hadi, lakini astiriwe. Kwa mara ya kwanza astiriwe, kwa mara ya pili astiriwe, kwa mara ya tatu huyu inaonekana stara haimfai, unatakiwa umuuze. Na wakati unamuuza unamwambia kabisa anayemnunua kwamba huyu bana kiruka njia kweli kweli, kwa hiyo kuwa naye makini. Lakini hapa linakuja swali, huyu asharibika, mbona unamuuzia mwingine bidhaa ambayo tayari ina vidonda? Wanasema lengo ni kule kubadilisha mazingira. Mara nyingine kubadilisha mazingira kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, kutoka mji kwenda mji, inawezekana ikawa ni sababu ya mtu kuacha baadhi ya vitu, kwa sababu hapa anapoishi inaonekana washazoeana, kama kazini mara ya kwanza, kazini mara ya pili, kazini mara ya tatu, unaambiwa basi hebu mbadilishie bwana, mbadilishie mmiliki, atoke kwako aende kwa mtu Mwingine asa akabadilika na akatengemaa kwa usimamizi mpya ambao ataupata. Ndio maana tunaambiwa kijakazi wa aina hii wakati unamuuza unampa taarifa unayemuuzia kwamba huyu dada hatari, kwa hiyo kuwa naye makini. Kwa hiyo kwenye hatua ya mwisho umesema baya lake, lakini si kwa kumtakia mabaya, kwa kumtakia mema. Lakini kama tulivyoeleza ashahid fil hadith, angalia huyu amezini, lakini Bwana Mtume anasema wala yutharrib alaiha, asimuumbue, kwa maana asimuondolee stara akawa anamsema mitaani kwamba fulani 1 2 3 4 5, aendelee kumstiri, na kama itabidi kusema basi ni katika hatua hii ya kumuuza ili kumpa tahadhari yule ambaye unamuuzia. Hadithi ya mwisho fil bab ambayo ni hadithi ya 4 sawa na hadithi nambari 243. Qala wa anhu, kutoka kwa Abu Huraira vile vile, hadithi zote kwenye mlango huu za Abu Huraira. Qala utiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam birajulin qad shariba khamra. Qala idribuhu. Qala Abu Huraira faminna ad-daribu biyadihi wad-daribu bina'lihi wad-daribu bithawbihi. فلما انصرف قال بعض القوم أخزاك الله. قال لا تقولوا هكذا لا تعينوا عليه الشيطان. رواه البخاري. حديث يعني بكاء الإمام البخاري كوني كتاب الحدود باب ما يكره من لعن شارب الخمر، حديث نمبر 6781. أنا سمع أبو هريرة عبد الرحمن ابن صخر الدوسي رضي الله عنه أتي النبي صلى الله عليه وآله وسلم برجل، kuna bwana mmoja aliletwa kwa Mtume, qad shariba khamra, akiwa yuko mtungi, yuko mbwi, amelewa. Muislamu huyu, na hapa amelewa kipindi ambacho pombe imeshaharamishwa, kwa sababu mwanzo wa Uislamu pombe ilichelewa sana kuharamishwa, imekwenda kuharamishiwa Madina. Kwa hiyo miaka 13 huku nyuma watu walikuwa wanapiga mtungi kama kawaida. Na Allah ana hikma zake, yani kama pombe ingeharamishwa mwanzo kabisa, watu wasingemuelewa Mtume alayhi salatu wassalam. Na anayesema haya Bi Aisha radhiallahu anha, kama aya za kwanza zingekuja kwamba jamani msilewe, watu wangesema hatuwezi kuishi bila ya kulewa, Uislamu wako baki nao mwenyewe. Lakini waliacha kwanza polepole polepole mpaka walipoiva wakaambiwa acheni kunywa pombe. Kweli waliacha. Na siku imeteremka aya ya mwisho ya kuharamisha pombe, mji wa Madina ile mitaro yake ilijaa pombe, watu walizimwaga kweli kweli, maana palikuwa na stoki ya kutosha. Wenyewe ilikuwa baada ya swala wanakutana watu wanapiga vitu. Kwa hiyo iliharamishwa hatua kwa hatua, lakini ilichukua muda. Kwa hiyo hapa inaonekana huyu kanywa wakati ambapo imeshaharamishwa. Utiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam birajulin qad shariba khamra, kuna bwana aliletwa kwa Mtume akiwa amepiga vitu kiroba. Qala, bwana Mtume akasema idribuhu, mpigeni, ndio hadi yake. Na hii inaonekana yani kabla haujawekwa ule utaratibu wa bakora 40. Idribuhu, mpigeni. Qala Abu Huraira, Abu Huraira anasema watu wakaanza kumnyang'anyia. Faminna dharibu biyadihi, yuko ambaye alimtia makonde kwa mkono wake, aloweza kupiga kwa mkono alipiga. Yeye ni watu walimnyang'anyia kama vile mpira wa kona. Wadharibu bina'lihi, na mwingine aliokuwa na lapa lake kiatu chake akawa anamtandika kwa kiatu. Wadharibu bithawbihi, na yuko aliyekuwa anapiga kwa nguo yake, mfano wa kilemba, kinauma pia, kikiingia kwenye jicho kinaweza kikatoboa. Kuna wataalamu wa kupiga kwa nguo. Qala falamma nsarafa, alipoondoka huyu bwana baada ya kuwa watu wamemshambulia mpaka Mtume akasema basi, akaondoka. Falamma nsaraf, alipoondoka, qala ba'dhu alqaumi, baadhi ya watu wakawa wanasema akhzaka Allahu, Allah kudhalilishe. Akhzaka Allahu, Allah akudhalilishe. Yani na Allah akudhalilishe. Hii ni dua mbaya ambayo wamemuombea, na katika maana ya kudhalilishwa ni kufedheheshwa pia. Kwa Ni kama vile unamuomba Allah, yani Allah alibainishe jambo lake huyu bwana kwa watu, siku nyingine labda akinywa itokee moja mbili tatu, au kwa kila ovu atakalolifanya Allah asimstiri. Akhzaka Allahu, Allah akudhalilishe. Dua mbaya wakamwombea hii. Qala, bwana Mtume akasema, la taqulu hakadha, msinene hivyo jamani, msiseme hivyo, msiombe hiyo dua. La tuinu alayhi shaitan, msiwe msaada wa shaitan kwa huyu ndugu yenu. Shaitani siku zote anataka waumini wadhalilike, waumini wafedheheke, waumini waumbuke. Kwa hiyo msimuombee kuumbuka huyu ndugu yenu, mkawa kwa dua yenu hiyo nyinyi ni msaada dhidi ya ndugu yenu kwa sheitani. La tuinu alayhi ash-shaytan, msiwe msaada kwa sheitan dhidi ya huyu ndugu yenu. Ashahid fi alhadith ni haya maneno yaliyosemwa akhzaka Allah, sababu maneno haya yana maana ya kumwombea huyu bwana kuto kupata stara ya Allah azza wa jalla. Kweli amekosea, amekunywa, lakini bado tunatakiwa tumstiri na tumuombee stara kwa Allah azza wa jalla, bali zaidi ya hapo tulitakiwa tumuombee hidaya. Kwa hiyo bado hadithi inaendelea kutuhimiza juu ya kustiriana sisi kwa sisi, hata pale inapotokea mmoja wetu kafanya kosa kubwa, madamu si mtu wa makosa hayo, imetokea ubinadamu ameteleza, basi anatakiwa apewe nasaha alafu astiriwe. Angalia kilichotokea katika hili suala zima kwenye hii hadithi ya mwisho. Huyu bwana kaletwa kanywa, sawa sawa. Bwana Mtume hakumlaumu yule ambaye amemleta kwamba mbona mmemleta, mbona hujamstiri. Huyu alitakiwa aletwe ili achezee bakora, sawa sawa, ndiyo haki yake. Lakini kuendelea kumwelezea huko mtaani kwamba fulani mlevi, fulani mwizi, fulani kadha wa kadha, hapana. Katika hili mstirini, madamu kafanya kwa kuteleza. Kwa hiyo hata na sisi hapa tunajifunza, mtu akivuruga huko nje anatakiwa aletwe kwa mwalimu, atiwe adhabu, aletwe achezee bakora, alafu baadaye tunamstiri. Hatutomtangaza kwamba fulani huyu anaiba sana penseli za wenzake, fulani huyu ukiweka pleti yako ukifanya maskhara anaweza akapita nayo. Unamstiri baada ya kuwa tayari ameshapata ile haki yake. Kwa hiyo pale ambapo mtu anatakiwa awajibishwe, mfikishe sehemu husika, lakini baada ya hapo usianze tena kumuhadithia kwa wengine, usianze tena kumdhalilisha mbele ya wengine. Baada ya hatua hii unatakiwa umstiri. Mwisho wa mlango huu wa 28. Majlisi ijayo insha Allah taala tunaanza mlango unaofuata wa 29. Hadha wallahu taala a'lamu ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khaira.